Nimesema msanii yeyote, tofauti kwa swali yako, msanii yeyote ambaye kwanza miguu mwaka huu ataanguka chini, atadondoka mzee. Vibration tuna vitu vya tofauti sana. Kwa hiyo tumejifeel tumbetolo, maana tushafanya kazi nyingi, kazi zote tunafanya na Spy zote. Kwa hiyo tumechange ladha, tuone kama kitu kinaenda. Na mtu ambaye tulikuwa naye zamani alikuwa ni Spy. Kwa hiyo kuchange director ni kitu kidogo sana kwa
This is Junior TV Online.
E bana, mambo vipi? Na imani uko poa kabisa na uko fresh bwana. Mpaka sasa hivi swala ni moja tu, Supu kutoka Vibration ndiyo habari ya mjini bwana. Kama kawaida tumeona kwamba tuweze kuishi na wana, kwa sababu tumekuta hapo location hapa, niko na Shaga, msanii pekee kutoka Nyarugusu ambaye anamiliki Shaga House. Oa, noma sana. Sasa wajuba bwana wako location hapa kama Vibration, kazi yao ya Supu. Leo ni siku ya mwisho sasa ya location, ambapo toka jana wamba wako kazini, ina maana hakuna kulala wala hakuna kupoa, na tumeona kwamba katika ile siku ya kumaliza location tukutane na wao ili kwamba tuzungumze nao machache kuhusiana na location yao ikoje, lakini pia maandalizi kuanzia audio ya Supu mpaka sasa hivi. Niko na Balenciaga Mr Black Genius, tunazungumza naye hapa. Hii ni Junior TV Online na hii ndo top review kutokea hapa. Mimi naitwa Chocho Brown, nyuma kamera yupo Director B. And this is how we do. Mambo ni aje?
Mkaa sana.
Ududu. Shaga.
Yeah, sana.
Umepoa sana mwanangu.
Yeah, man.
Naamini Vibration kutokea tangu tulipopokea style mmekuwa mpoi, ina maana moto ni moto sana. Ndio Balenciaga style yenyewe au vipi?
Yeah, so unajua hapa ni Balenciaga style mwanzo mwisho yani.
Au vipi bwana?
Eh, Sana.
Supu ya moto sana. Kuna ile tulianza kuona audio afu ndo video sasa inaandaliwa sasa hivi, ina maana mashabiki wakae tayari kupokea kitu kikali kutoka Vibration. Tupate kidogo story kuhusiana na namna ambavyo tulianza kuandaa audio mpaka video pia inavyoandaliwa.
Yeah, niseme leo tupo location hapa tunafanya kazi, nafikiri ni hapo chini. Kwa hapa tunaandaa video ambayo ni Supu, video ambayo ni amazing sana. Kwa nafikiri hapa ni video kubwa, ni video kubwa na usishangae kuona nachukua video bora tena mwaka. Wasishangae sana.
Noma sana. Kwa mara ya kwanza mnaonekana mkifanya kazi na Tolo Pro ambaye ni director pekee kutokea hapa nyumbani ambaye anazo kazi ambazo zimeingia trending Tanzania na zilichukua namba huko. Ilikuwa ni tumezoea kuona Vibration mkifanya na Spy, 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 lakini nao ni kwamba mmechange kubadilisha ule muonekano, kutafuta vitu vikali. Sasa ilikuwaje mpaka kukutana na Tolo Pro ili kuweza kufanya naye kazi?
Ya, niseme Tolo ni director na mtu ambaye tulikuwa naye zamani alikuwa ni Spy. Kwa hiyo kuchange director ni kitu kidogo sana kwa msanii, maana hatuna mkataba na director yote pale. Sisi tuna director tu ambaye ni special ambaye huwa anashoot challenge, visualizer challenge nini, anatengeneza cover, kitu kama hicho. Lakini kwa kuhusu Spy, Tolo, sijui nani wakina Side, kwa hiyo hatuna mkataba, hatuna mkataba. Kwa hiyo kuhama ni kitu kidogo sana. Tumeamua tu change ladha tu, tufanye na Tolo. Tuone mabadiliko yakoje.
Kuna namna wamba walikuwa wanasema mashabiki ni wengi sana, maana tulianza kuziona clip jana watu wakisema kwamba bwana Vibration wako location na wanafanya mauaji ya kutisha sana. Maana Tolo bwana kwenye kazi za Vibration walikuwa wanatamani sana kuona kwamba Tolo akihusika kwenye kazi zenu. Na hatimaye kupitia Supu kwamba bwana mmemchukua Tolo. Hii kumchukua Tolo ilitokana na vile ambavyo mashabiki walihitaji au kuna namna na nyie pia mliona kwamba hii kazi bwana tumpe mshikaji?
Ya, hii kazi tumejifeel tumpe Tolo, maana tushafanya kazi nyingi, kazi zote tunafanya na Spy zote. Kwa hiyo tumechange ladha, tuone kama kitu kinaendaje.
Ni director pekee ambaye anafanya kazi ambazo zinazo numbers kibao sana kwenye mitandao yote ya kijamii lakini pia all digital platforms. Ina maana kupitia hii Supu maandalizi ni mengi sana, maana nimeona bwana Balenciaga, ina maana gharama imetumika sana mwana.
Ya, niseme gharama imeenda mzee wangu, imegharamika sana sana.
Supu.
Ya, sana mzee.
Ile supu bwana kongolo tulikuwa tunaiona pale, gharama yake tu supu tu.
Supu original kabisa iko ngoro. Afu chungu imejaa nini. Ya, utafikiri kuna uzazi ni.
Nyamwezi sana.
Shaona.
Watu walikuwa wanafikiria labda pengine Vibration kufanya kazi na Tolo au na director mwingine inaweza ikawa ni ngumu, kwa sababu mara nyingi tulikuwa tunaona Vibration na Raban, Vibration, Spy, Spy, ikawa ni too much sasa kuona Vibration akifanya kazi na Spy. Hadi kuja kwa Tolo wengine wanahisi kama ni ndoto, pengine isingewezekana, nisingekuwa rahisi. Kwa upande wenu Vibration kumapproach Tolo ili kwamba mweze kufanya naye kazi haikuwa ngumu hivi?
Hamna, haikuwa ngumu maana si ni msanii ambao tunajielewa. Kwa hiyo hata Tolo anatujua vizuri, anatuelewa. Tunafanya kazi, tunafanya kazi na Spy, anasema watu kuna watu wasema sijui oh, Vibration Spy anatupendelea sana. Sijui akishoot na watu wengine inakuwa kawaida, akishoot na Vibration inakuwa kubwa sana, sijui nini. Tumechange na Tolo.
Ah, ni kubwa zaidi. Sasa hapo imepitiliza.
Mbona unaichukulia kama kubwa au ndo watu hatujaiona? Wewe unaiona kubwa sasa.
Hii ni kubwa sana mzee wangu. Kubwa sana sana. Ya, naweza chukua hata Grammy. Usishangae kwa sana.
Sure, wewe Balenciaga acha noma. Sawa, location ni siku ngapi sasa hivi?
Ah, siku tatu nahisi, siku tatu. Ya, siku tatu leo ndo ya mwisho. Ya.
Location ni nini? Kuna mitikasi, kuna zile bwana oa nitakupiga jiwe, si unajua zile lazima zitokee na ni SUPU ile bwana. Afu washikaji ni wengi sana, mlialika mamodo kibao pale. Naona hakuna zile oa kachukua mnofu wangu huyu nini.
Ah, sema pale ilikuwa ni nyingi sana kiasi kwamba hata huwezi kusema hivyo. Ni nyingi sana, hata ikienda chini unaacha. Unachukua nyingine mzee.
Shaga.
Ya, nakwambia kweli.
Sawa, labda changamoto ambayo imewaface Vibration kwenye location ya siku tatu hivi.
Ya, niseme ni muda. Ndio maana jana tumefika mpaka mida kama saa 4 usiku. Kwa hiyo sisi wanadamu lazima tuchange. Tuka cancel ili tumalizie leo kwa kitu ni muda. Ya, muda imekosti sana ya.
Watu ni wengi sana kwenye video yenu. Kuwapata wale ilichukua muda gani?
Ah, so haigharimu sana maana tulitumia hela. Tumechukua watu tukapea hela nini kitu ikaenda mzee.
Gharama imetumika huko.
Sana nakwambia sana mzee, sana.
Haya, high level video na imani ndo video ambayo waga inawachukulia inawafanya Vibration kuchukua video bora ya mwaka. Kila mwaka naona inachukua hivyo tu. Ina maana haijawahi kupinduliwa ile. Kupitia hii hapa ambayo inaandaliwa SUPU. Tuna namna ya kuipindua nani high level.
Cha kwanza mimi niseme kodi ambayo huwa nasema kila siku. Naweza kusema toka Januari mwanzo mwanzo. Nimesema msanii yeyote, tofauti kwa swali yako, msanii yeyote ambaye kwanza miguu mwaka huu ataanguka chini, atadondoka mzee. Vibration tuna vitu vya tofauti sana. Kwa hiyo high level ni kawaida sana. Alafu SUPU ni kitu ambacho ni tofauti sana sana. Kwa hiyo tumekuja kivingine tofauti na mwaka jana. Kwa hiyo SUPU ni tofauti sana sana. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana zaidi ya high level.
Kuna namna mashabiki wanatamani kuona Vibration bwana, labda pengine hii SUPU tungeshoot pengine tofauti na mazingira hapa nyumbani. Hii unaichukuliaje na unaweza ukawa na ushauri gani kwa hii?
Ya, sema kikubwa ni hela. So unajua hela ni kila kitu. Kwa hiyo hata tulikuwa tunafeel kufanya hata kazi na Skana, afanye pale tufanye dizim nini. Sema hela ndogo sana, tukafanya na Tolo, vitu vikaenda hapa hapa.
Ila ududu.
Kikubwa tumesema tu vitu vienda fresh, dua sana mzee.
Kuna ile wana wasanii wakaze miguu wasipokaza wataanguka. Unataka kumaanisha nini?
Inamaanisha yote ambaye ajikazi, akaza vizuri kwenye kazi ya mziki. Si wanaimba? Wanaimba wanafanya mabomu nini kwa ambaye akutega bomu vizuri anaumia.
Kuna ile kauli kutoka kwa Big Brother yenu Nyagomani. Anasema kwamba mwaka huu inabidi mloge sana, inabidi muendee mabibi zenu mwambie bwana huku bwana wekeni chungu bwana jikoni. Ile kitu na imani kwamba umeipata na wewe unazungumza kwamba bwana wakaze miguu. Kama kuna vitu fulani hivi kama tunatupiana maneno sasa.
Ya, sema nini, nikupe kodi, nikupe kodi. Vibration sisi haturogi. Haturogi, na hatuwezi kuroga. Tuna focus kwenye kazi, tunaimba kazi ambayo inapenya kwenye masikio za watu vizuri. Kwa tunafanya vitu tofauti sana mzee. Kwanza video, audio ni tofauti sana. Kwa kikubwa tu asipokaza miguu yote ule ataumia. Ataumia. Kwa hiyo tope ataumia.
Kuna ile sasa yeye anasema kwamba rogeni sana ili kumfikia mwamba, ina maana yeye anajiona kwamba yeye ndo top, unaona? Yaani hakuna zaidi yake tena. Vibration na nyinyi mnasema kwamba wakaze miguu, ina maana nyinyi mwaka huu ni kwamba hakuna zaidi yenu. Tuamini nini sasa?
Maybe mwaka jana nilikuwa nafanya kazi nikiona interview ya mtu anaongelea Vibration vibaya, kwa nilikuwa nafunga sana mzee. Ila mwaka huu nimekuja kivingine. Ambaye ataongea vibaya mimi simjibu, ila namfanyia matukio ambayo ni tofauti.
Tukutana kwenye kazi.
Tofauti sana sana. Kwa ni vile vile mzee wangu.
Sawa, SUPU kutoka Vibration tunaipata lini hivi?
Ah, SUPU nafikiri ni itakuwa mwezi wa pili. Mwanzo mwanzo ni tunaachia kazi.
Ila Valentine mwanangu ya moto hii.
Valentine ipo, nitatusua pale.
Tunatoka na ngoma gani sasa? Maana pengine labda watu wanatamani kuona Vibration imetoka na ile ma Valentine labda pengine ndio tutapita na SUPU yenyewe au kuna namna Valentine bwana kuna lisong lake limepoa.
Ya, tunafanya kitu ambacho ni surprise. Tunafanya surprise pale, tutishe mashabiki, wa enjoy.
Sawa, Nyagomani ametangaza kuwa na party yake siku ya Valentine. Vibration vipi?
Lakini pale iko nitaenda. Vizuri tu.
Hakuna namna nini ile?
Hamna, lakini pale iko mimi naenda.
Na tuna perform.
Vizuri sana, afu wana enjoy.
Wanaodhani kwamba wewe kati ya Vibration na Nyagomani labda pengine kuna sintofahamu hivi unawaambia nini?
Ah, cha kwanza tu niambie tu Vibration sisi hatuna kinyongo na mtu. Kila msanii hapa tunafanya vizuri sana. Kwa hiyo labda wao ndo wasiwe vizuri kwetu. Ila kila msanii underground kama mimi, akuwe legend kama nani, kwa Ni fresh tu mule mule tu mzee.
Ila zile kauli nasema kwamba Vibration sasa hivi wanajikuta sana, wanajisikia dharau kinoma hivi. Wao waga unazipokeaje?
Unajua mtu akianza kufanikiwa lazima apewe vitu vingi sana ambavyo ni tofauti tofauti kama hivyo. Unaona? Wewe utafanya kazi ya interview mwanzo mwanzo unachukua ah, vipi kama ameanza mambo jika ujinga atatusua jamaa. Kuna hawezi ukitusua unafanya kazi na nani na Chino, unamoji Chino nini, Rayvanny, ah jamaa jamaa tena apita pitana salimiani nini huyu jamaa vipi?
Mwamba kabisa.
Kwa hiyo amekuwa kiburi sana. Imekuwa ni hivyo mzee wangu.
Ila ya master sana.
Sana.
Nakubali kinoma.
Sana mzee wangu.
Sema na mashabiki zako bwana.
Ah, niseme tu tupo location. Soon tunachia video ya SUPU ambayo ni hatari sana kwa afya ya mtu. Hatari sana. Hatari sana mzee wangu.
Hii noma.
Hatari sana kwambia.
Kwa afya ya mtu.
Hatari sana kwa afya ya mtu.
Itapenya sana.
Vibration to the world, yeah.
Naamini sana. Bwana, tuko na good time bwana na Mr. Balenciaga. Bwana, kuna namna bwana nikimuona Balenciaga namuona Shoba. Kwa hiyo hata nikisema Shoba bado ni the same bwana. Niko na Shaggy hapa, msanii pekee ambaye anamiliki Shaggy House. Kinoma sana na tumepiga naye stories za kutosha wakiwa location na ndio ikiwa ni siku ya mwisho kabisa SUPU ikiwa imeandaliwa na SUPU, tutarajie kuiona. Wamefanya kazi na director ambaye huwa nazo kazi zenye mvuto kwenye macho ya mashabiki na wapenda burudani wote. Hapa namzungumzia Tolo Pro kwenye kazi na Vibration. Itakuwaje? Tukutane Vibration, hakikisha kwamba umesearch pale Vibration, utakutana na miziki mingi sana, kazi nyingi sana, unyamwezi sana, uchawi mwingi, lakini amrogi, si ndio?
Haturogi mzee wangu, haturogi.
Au vipi?
Uchawi ni kazi.
Maliza basi interview.
Uchawi ni kazi. Wasubiri kazi tu kikubwa ya.
Okay.
Nawapenda sana.
Sina la ziada, bye bye.
Ili kupata habari moto moto na mpya kila siku, basi ungana nasi kupitia Junior TV Online. Kubwa kwa wote.